George Ambangile, mchambuzi wa kimichezo, ametoa tathmini fupi mara baada ya kutamatika kwa mchezo uliokutanisha timu ya Tabora United akiwa mwenyeji wa mchezo dhidi ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tabora United. George Ambangile ameeleza namna ambavyo Chama ameweza kuonesha kiwango bora zaidi kunako huo mchezo. Ameandika kwamba Triple C anacheza mpira katika mwendo anaotaka yeye, lakini akiwa na uhakika na anachokifanya, dribbling, passing na kujua space ilipo. Anaepusha sana kukabiliana physical na wapinzani. Akiwa uwanjani anafanya Simba Sports Club kuonekana na maarifa mita 25 za mwisho. Kwa mshambuliaji yoyote yule duniani, hali ya kujiamini inakuja kwa kufunga magoli. Jobe na Fredi itawapa chumba cha kupumua na kuanza kuangalia namna ya kufunga magoli zaidi. Naji Musa kuna maeneo au nyakati akirahisisha mchezo wake, kuna kiungo mzuri ndani yake. Lakini kwa upande pia wa Hans Rafael Mombeki aliweza kuandika kile ambacho mwamba wa Lusaka Chama ameweza kukionyesha. Akaandika kwamba ila Chama ana sifa sana, yani anajua fika mkataba wake na Simba ni miezi 5, hivyo anaamua kuwachonganisha mashabiki na viongozi. Kazi kwa viongozi wa Simba, wamuongezee mkataba au wamwache. Olo ni olo ni Chama ni mchezaji mkali sana, amebarikiwa akili na ujuzi wa hali ya juu sana. Hichi ndicho ambacho amekiandika George Ambangile pamoja na Hans Rafael, ambao wote ni wachambuzi wa kimichezo. Tathmini kidogo kuhusiana na dakika 90 za mchezo ambazo zimetamatika, Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tabora United. Mechi inayofuata ni Simba dhidi ya Azam FC, mechi ambayo uwanja wa nyumbani Simba wameuchagua kutumia uwanja wa CCM Kirumba, uwanja wa jijini Mwanza, ambapo mbungi hiyo itaenda kupigwa tarehe 9. Ni siku mbili tu zimesalia kwenda kushuhudia mbungi hiyo kubwa ikiwakutanisha timu ya wana wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC ikiitwa Mzizima Dabi. Tathmini ndio hizo ambazo zipo kunako dakika 90 za mchezo. Wewe kama shabiki wa mpira wa miguu umetazama viwango vya wachezaji wapya wa Simba ambao wote wamefanikiwa kuingia kimiani. Tunamzungumzia Freddy Michael, bila kumsahau Pa Omar Jobe ambao wamefanikiwa kuingia kuweza kufunga kunako huu mchezo wa mabao 4-0. Kiwango kwa upande wako unakitazama vipi? Kulikuwa kuna maneno mengi mara baada ya kuachwa Baleke pamoja na Moses Phiri, nini ambacho kitaenda kutokea, lakini imeonekana kama kuna kitu ambacho wanakionyesha wachezaji hawa wapya wanacho. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.